Benki ya Hakika, benki ya Mwanga ya Hakika ya biashara. Tutajua mengi zaidi kuhusiana na hilo na Goodluck Paul. Karibu.
Naam, benki ya Mwanga Hakika, yani Mwanga Hakika Bank. Kwa unaweza ukasema hivyo kwa kimombo ni sasa imekuwa ni benki ya kibiashara, ambapo benki hii hapo awali ilikuwa ni benki ya mitaji midogo, lakini ukuaji huu unawapa wateja sasa fursa ya kupata huduma nyingi zaidi ya zile ambazo walikuwa wakizipata hapo awali. Tutaifahamu zaidi benki hii na fursa mbalimbali ambazo zipo na ambazo zimeongezeka. Tuko na Joseph Malatula ambaye ni mkuu wa maendeleo ya biashara wa benki hii. Bila shaka nimetaja sahihi. Karibu sana Joseph.
Asante.
Vile vile John Vian Nyamusisa ambaye ni mkuu wa hazina, mkuu wa kitengo cha hazina wa benki ya Mwanga Hakika ama Mwanga Hakika Bank. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwa ambaye labda ndo anasikia kwa mara ya kwanza kuhusiana na benki hii, labda utupitishe kidogo kwenye historia kabla ya kuangalia haya maendeleo ambayo yametokea hivi sasa. Karibu sana Joseph.
Awali ya yote niwashukuru Azam Media kwa kutupa fursa hii ya kutembelea studio zenu. Binafsi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Mwanga Hakika Benki ni moja kati ya benki yenye historia tamu niseme na ya kusisimua. Tulianza kama community bank miaka ya 2000. Kipindi hicho eneo la Mwanga au wilaya ya Mwanga, waziri mkuu mstaafu mzee wetu Cleophas Msuya alikuja na Yes, Cleopa Davis Msuya alikuja na wazo la kuanzisha benki ya kijamii katika eneo lile, lakini kadri miaka ilivyokuwa ikienda mahitaji ya watu yakawa ni makubwa zaidi.
Cleopa David Msuya.
Kwa hiyo tukaona tuitanue zaidi hii benki na tukaungana, ndipo lilipokuja wazo la kuunganisha taasisi tatu. Kwa mnamo mwaka 2000 taasisi tatu ziliungana. Taasisi hizo ni EFC International ambayo ilikuwa ikitoa mikopo pia, na Hakika Microfinance ambayo ilikuwa ipo Arusha, pamoja na Mwanga Community Bank, na ndipo ilipozaliwa sasa Mwanga Hakika Bank. Na tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali za kifedha au za kibenki niseme, na tuna matawi 7 katika mikoa tofauti tofauti. Tupo Arusha, Moshi, Dodoma, Same, Mwanga na hapa Dar es Salaam tuna matawi mawili ambayo ni Tegeta na main branch ambayo liko Makumbusho. Kwa hiyo kwa kifupi, tunachoenda kukifanya sasa leo, tunachoenda kufanya leo ni tukio la kihistoria. Tunaenda kuwa taasisi ambayo ni benki rasmi ya kibiashara. Yani full fledged commercial bank.
Naingia kwenye orodha ile ya benki za kibiashara.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Naam.
Naam, bila shaka huduma sasa zitakuwa kwa kiasi kikubwa, pengine utupitishe katika huduma hizo ambazo zitakuwa.
Ambazo zitaongezeka sasa.
Tunatoa huduma mbalimbali kama benki, tunatoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, lakini pia tunatoa guarantee kwa Kiswahili sasa tunahitaji
Hakikisho tuseme.
Tunatoa guarantee kwa wakandarasi au wafanyabiashara mbalimbali. Labda niwaambie sisi tumekuwa ni machampions katika eneo hili la kusupport wakandarasi. Tumekuwa ni wadau wa serikali katika kusupport miradi mbalimbali ya kimkakati ya kiserikali kwa kuwawezesha wakandarasi wetu wa ndani kufanikisha miradi hii. Lakini pia tutatoa huduma za kihazina ambazo Bwana Jovian anazisimamia, lakini vile vile kubadilisha fedha za kigeni, huduma za kufungua akaunti mbalimbali kuanzia akaunti za akiba na akaunti za kibiashara. Lakini pia tutatoa fursa kwa wafanyabiashara mbalimbali kuweza kupata pia ushauri kutoka kwa maafisa wetu wa kuweza kuwezesha biashara zao kukua zaidi.
Huduma hizo za hazina, John.
Yes. Yeah, asante sana. Yeah, kwa upande wa hazina tuna hivi tunavyoenda kuwa benki kamili ya kibiashara, tutakuwa tunatoa huduma zote ambazo mwananchi au mteja anazitarajia kupata katika benki nyingine yoyote ile ya kibiashara. Na huduma hizi zinaanzia kuanzia kubadilishaji ya fedha za kigeni, kupokea amana za wateja za muda maalum, uwekezaji katika tunaita zile government securities, hizi tunaita hati fungani za serikali, hizo ni huduma ambazo tunazitoa. Vile vile tuna huduma nyingine za kutuma pesa kutoka taasisi Ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hii nafasi ambayo fursa ambayo tumeipata ya kuwa commercial bank, tunatarajia ya kwamba itatuongezea wigo, kwa sababu kuna vitu biashara au fursa ambazo tulivyokuwa katika category ya microfinance tulikuwa tunashindwa kuzifanya, lakini sasa hivi tutafanya biashara zote ambazo benki ya biashara yoyote inatarajiwa kufanya. Yeah.
Leo ni uzinduzi, eh?
Yes.
Maana nikiona jinsi mlivyokula majumba hayo najua mambo ni mazuri. Tuambieni uzinduzi utakuwaje na unafanyika wapi, labda kama kuna mialiko na sisi tuhudhurie na nini. Karibuni sana.
Labda nichukue fursa hii kualika Watanzania wote kuja katika kushuhudia tukio hili la kihistoria ambalo litafanyika Makumbusho, Bagamoyo Road, kwenye jengo pale linaitwa Mwanga Tower. Nadhani wote mkipita pale mtakuwa mnaliona. Ndio tutapofanya shughuli zetu, na shughuli yetu hii ya kihistoria itaanza saa 8 kamili mchana, na tunategemea mgeni rasmi katika tukio hili atakuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson.
Na hapo Mwanga Tower, hapo ndio makao makuu ya benki yalipo. Yeah.
Sawa sawa.
Ni mafanikio gani ambayo mnajivunia mpaka kufikia sasa hatua hii nyingine ambayo mnaenda kupiga kama benki?
Tangu mkiwa mnatoa huduma ya mitaji midogo midogo na sasa mnakuwa sasa benki ya kibiashara.
Mafanikio ni makubwa sana. Kama nilivyosema, historia yetu ni ya kusisimua. Kwa mfano tukiangalia sasa hivi kitabu chetu cha mikopo kimeweza kukua kutoka bilioni 32 mpaka kufikia bilioni 70. Hili ni ongezeko la karibia asilimia 116. Lakini pia amana za wateja zimeongezeka kutoka bilioni 28.92 mpaka kufikia bilioni 67. Hii ni karibu ongezeko la asilimia 128. Lakini pia hata kwenye upande wa faida kwa mfano, tuliweza mwaka jana tuliweza kupata faida ya bilioni 1.2. Lakini hapa ninapoongea mpaka mwezi wa sita tulikuwa tumeweza ambazo tumezipublish tumeweza kupata faida ya bilioni 3.2. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia mafanikio makubwa kwangu mimi ni jinsi gani tumeweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Kama nilivyosema, ukiangalia historia yetu tulianza kama community bank. Kwa hiyo tulikuwa tuna save eneo dogo sana la pengine wilaya tu au sehemu ndogo sana ya mkoa, lakini sasa hivi tumeweza kufikia wateja wengi zaidi Tanzania nzima, na kama nilivyosema tunawasapoti wafanyabiashara mbalimbali, wakubwa, wakati na wale tuliotoka nao mbali wadogo.
Sawa sawa. Tunafahamu sasa hili jambo bwana linakuja na fursa zake. Na vijana, kina mama na watu wengine pia wanasubiri kutoka kwenu kuambia bana ni fursa zipi sasa ambazo wanaweza wakazichangamkia wakati huu ambao benki imekuwa na sasa imekuwa benki ya kibiashara.
Wanawake.
Karibu sana.
Fursa ziko nyingi. Cha kwanza utaona tukiongea tunasema tuna matawi 7. Lakini sasa hivi dunia imebadilika sana. Maana yake sasa hivi wanasema dunia imehamia kiganjani.
Kiganjani.
Kwa hiyo sisi tunawekeza zaidi katika technology. Maana yake ni nini? Maana yake sasa hivi tutaweza kuwafikia wateja wengi zaidi. Kwa hiyo ni fursa kwa mwananchi wa kawaida au mfanyabiashara mkubwa au mdogo kuweza kupata huduma ya kibenki popote pale alipo anaoitaka, aidha iwe mikopo ama iwe guarantees au anataka letter of credit, kile chochote kile ambacho anataka itakuwa ni rahisi zaidi. Tuna vitu kama internet banking ambayo inamwezesha mfanyabiashara sehemu yoyote ile ambayo yupo kuweza kufanya huduma yoyote. Lakini fursa nyingine ni kuona watu wanakuwa kibiashara. Kwa mfano, nitapa mfano. Tulianza, kuna wafanyabiashara sisi tulianza nao wakiwa wadogo sana, labda wakikopa milioni 5, 6, lakini sasa hivi wanakopa milioni 400, 500. Kwa hiyo tayari ile ni fursa kwa upande mmoja, lakini pia ni maendeleo.
Mradi mkopo wa milioni 500 mnatoa.
Ni zaidi ya 500, tunaweza kutoa mpaka bilioni 4 na zaidi.
Yeah.
Na kwa upande wa huduma pia hizi za hazina, vipi kuhusiana na unafuu wa kuzipata, upatikanaji wake?
Yeah, upatikanaji wake kama Bwana Joseph alivyosema, dunia imehamia kiganjani. Kwa mfano exchange rates zetu sisi unaweza kuzipata ukiwa umekaa kwenye simu yako, ukaingia kwenye internet na ukajua ni namna gani tunabadilisha fedha za kigeni. Ukiingia hata kwenye social media, ukiingia kwenye Instagram, kwenye peji zetu utakuta kwamba tunafanya updates ya exchange rates kila siku, ambapo wateja wenye uhitaji wanaweza waka access. Yeah.
Pengine unaweza pia ukatupa page zenu hizo ili mtu pia kama atakuwa na maswali ya ziada aweze kuwafikia.
Anaweza kutembelea.
Yes.
Akiingia kwenye Social media yote, Instagram, iwe Twitter au Facebook, akiandika tu MHB Bank ataweza kutukuta na atapata taarifa mbalimbali kuhusu sisi.
Na tovuti labda?
MHB Bank. Tovuti yetu ni www.mhbbank.co.tz.
Simu ya mkononi ambayo kuna, kwa sababu kuna wengine wana vile vinaitwa viswaswadu, eh? Hawezi kupata internet. Hebu tuambie kwa mtu ambaye anataka huduma zenu anawezaje kuwapigia kwa namba ya kawaida ya simu ya mkononi kwa urahisi? Naam. Na wakati anatutafutia hiyo namba, bila shaka umeipata sasa.
Ndio.
Wakati anatuangalizia hiyo namba, tuambie, ukiachana na fursa hizi ambazo umezitaja za kupata mkopo, labda nilikuwa natamani kujua tunavyosema benki ya kibiashara na tofauti mlivyokuwa awali wakati mkiwa ni benki ambayo inatoa mitaji midogo midogo, hii tofauti yake kubwa inakuwa ni nini hasa?
Au kitu gani kitabadilika?
Nini, kitu gani, mambo gani ambayo yatabadilika?
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu ukiangalia tumetoka historia ya benki, tumetoka community bank. Community bank ni kwamba mnakuwa ni benki ambayo inahudumia eneo maalum la eneo fulani. Kwa mfano ilivyokuwa kule Mwanga ni kwa ajili ya Mwanga na wananchi wa Kilimanjaro. Unavyokuja kwenda kwenye microfinance pale unakuta kwamba hata kimtaji, mahitaji ya mtaji ni madogo. Unajua benki yoyote kabla ya kuanzisha kuna mahitaji ya mtaji. Kwa hiyo pale unakuta kwenye microfinance ni tofauti na huku kwenye commercial bank. Kwenye commercial bank benki yoyote lazima ina mtaji usiopungua chini bilioni 16. 16. Sasa utakuta kwamba sisi kuwa commercial bank kwanza moja inamaanisha kwamba mtaji wetu umekua. Na mtaji wako ukikua ndio uwezo wako wewe wa kukopesha unakuwa umefanya nini? Umekua. Kwa hiyo katika hilo tunategemea kwamba benki imekua, lakini tutakuwa na wateja wetu kwa maana kwamba uwezo wetu wa kukopesha nao umeongezeka.
Ndio.
Yeah.
Unajua hizi huduma za kifedha ni ushindani na mara nyingi watumiaji wanaangalia urahisi uko wapi, labda makato na urahisi wa upatikanaji wa huduma.
Kabisa.
Labda kwa upande wenu ni jambo gani ambalo mnajivunia mnasema hili linawarahisishia wateja wetu tofauti na zilivyo huduma nyingine ama benki nyingine? Karibu sana.
Rudia swali.
Nasema kwa mfano tunavyozungumzia hizi huduma za kibenki kuna ushindani, kuna benki nyingine pia ambazo zinatoa huduma kama ambazo mnatoa. Nyie ni unafuu uko wapi hasa ambao pengine labda inaweza ikawavutia wateja kutumia huduma zenu zaidi?
Cha kwanza kabisa ni tunaita TAT, turnaround time, yani uwezo wetu wa kumhudumia mteja kwa haraka.
TAT, yes.
Labda kama let's say unataka kupata mkopo, sisi tutakupa kwa haraka zaidi kuliko benki yoyote. Hilo tunalo uhakika kwa 100%. Cha pili ni wale watu ambao tutakutana nao kukuhudumia. Staff wetu wengi ni vijana ambao wako aggressive, niseme
Energy.
wako ni watu ambao
Wana ari.
Wana ari.
wana ari ya kufikia mafanikio. Kwa hiyo pia hiyo itakufanya ufurahie huduma yetu. Lakini kingine cha mwisho niseme ni ule ubora pia wa huduma. Kwa mfano hapa tumeongea internet banking, tumeongea kuhusu app, MHB app. Kuna sehemu nyingine labda ukijaribu kuingia kwenye internet banking utakuta imeenda down. Kwetu sisi hicho kitu hutakuja kuki experience.
Sawa sawa. Kwa hakika hii ndio Mwanga Hakika Bank. Unajua sisi ambao tumetokea huko kaskazini, kwa ikipita naona benki iko kule, kumbe bana mshasambaa na mpaka Dar es Salaam na maeneo mengine. Vipi, mna target labda ya kuendelea kuongeza matawi zaidi, labda kufikia maeneo mengine mengi ya nchi?
Hilo ni moja ya malengo yetu, lakini kama nilivyosema hapo awali, sasa hivi dunia kidogo imebadilika. Tunatoka kwenda kuingia benki kama ilivyokuwa tradition kwamba unaenda labda Mwanga Hakika pale Makumbusho, unaingia ndani unakuta kaka smart au mdada mzuri anakuhudumia. Sasa hivi tunaenda kuhamia kwenye technology zaidi. Tunataka ukiwa hapo hapo ulipo kwenye simu yako uweze kufungua account. Hapo hapo ulipo kwenye simu yako.
Maana kuna wengine wanapenda kuwaona pia.
Yatakuwepo, tutaongeza matawi, lakini sisi tutainvest zaidi kwenye technology na matawi yetu yatakuwa, tutaongeza matawi lakini sio mengi zaidi.
Ndio.
Tunataka investment kubwa ifanyike kwenye technology.
Sasa.
Na hapo uligusia awali kuna changamoto nyingi hizi za application ambazo tunakuwa nazo kwenu nyinyi MHB
Mwanga Hakika Bank.
Mwanga Hakika Bank.
MHB.
Ama mnawahakikishia vipi wateja wenu kwamba kila kitu ambacho atakakifanya katika application basi kitakuwa na usalama wa hali ya juu pamoja na uhakika?
Mimi niwahakikishie wateja ambao sasa hivi wana benki na Mwanga Hakika Bank, lakini pia wale ambao baada ya leo watatembelea matawi yetu mbalimbali yaliyoko Moshi, Arusha, Same, Mwanga na hapa Dar es Salaam kuwa huduma yetu ya kwenye application internet ina usalama wa hali ya juu, na nihakikishie kabisa tumefanya majaribio ya kutosha na tumeridhika na tumejiridhisha kwamba tutaweza kuhudumia katika kiwango cha juu sana.
Naam.
Haya bwana, leo
Namba ile ambayo ulikuwa pia umeitafuta.
Namba yetu ni 0747 666 511. Kama utatukosa hapo, utembelee kwenye tovuti zetu ambazo ni www.mhbbank.co.tz. Kwa wale wateja wanaweza kutembelea matawi yetu mbalimbali na watapatiwa huduma na vijana wetu ambao wako tayari kuwahudumia.
Na ambao wana ari kama ulivyosema.
Wana ari kubwa kabisa.
Bwana, unajua ulivyosema hapo leo uzinduzi na ukasema Watanzania wanakaribishwa, kwa hiyo hakuna kiingilio.
Hakuna kiingilio, wote mnakaribishwa na timu yako nzima nawakaribisha sana pale Mwanga Tower Makumbusho kuanzia saa 8 tushuhudie saa 8 mpaka saa 11 kutakuwa na tukio kubwa sana la kihistoria pale la Mwanga Hakika Bank kuwa benki rasmi ya kibiashara.
Ndio. Mpaka saa ngapi? Na mambo yetu yale yatakuwepo.
Baada ya pale pia tutakuwa na function ndogo ya kuvutia kabisa pale Serena Hotel. Kwa hiyo karibuni sana.
Hapo tayari tuna uhakika wa chakula cha jioni.
Na uhakika, lakini mtu atapata pia nafasi kama ni kufungua account bila shaka na huduma hizo.
Shughuli hii haizuii shughuli zetu za kibiashara kuendelea. Matawi yetu yote pamoja na haya Dar es Salaam na lile la Makumbusho ambapo shughuli itafanyikia, huduma zake zitaendelea kama kawaida, na hata wale wateja ambao watakuja kwenye hii shughuli ambayo tunaifanya leo watakuwa na fursa ya kuweza kufungua akaunti na kufanya huduma yote ile ya kibenki ambayo wangependa kuifanya na sisi.
Wanaweza hata wakaja kuulizia ulizia huko
Karibu kweli kabisa.
Kodi ya mavazi mara yenyewe mmenyuka.
wanahudhuria.
Sisi ni kawaida yetu kuvalia. Mwanga Hakika Bank wote ni kawaida yetu kuvalia. Tuna slogan yetu moja kwamba unatakiwa ukiondoka asubuhi nyumbani upanie. Kwa hiyo ndio slogan yetu, kuvalia ni kawaida yetu.
Haya bwana, najua kuna vitu vingine ukiviona tu kwa macho unajua hapa kuna mambo mazuri. Yaani ukiona tu hivi hata mnachotuambia kinaendana na muonekano wenu.
Sawa sawa.
Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.
Asanteni sana, tunawashukuru sana kwa nafasi hii.
Tunashukuru sana.
Naam, ni kazi kwako. Mwaliko huo tayari ushaupata. Kwa hiyo sio ukasema sijaalikwa, ushaambiwa bana saa 8 pasogea pale maeneo ya makumbusho kuweza kufahamu mengi yanayoendelea kuhusiana na benki hii na uzinduzi sasa imekuwa na inakuwa sasa ni miongoni mwa benki za kibiashara hapa nchini na fursa pia zinaongezeka. Hiyo ndio Mwanga Hakika Bank na tumezungumza hapa na maafisa hawa waandamizi wa benki hii. Bado tunaendelea na matangazo ya Morning Trumpet. Naitwa Goodluck, niko na Hilda, usiondoke.